Naomba tafadhali popote ulipo, una dakika yako moja angalau uje uwasalimu wananchi. Na wakati huo huo Tot Band, naomba mtuandalie ile sebene tamu kabisa ile Magufuli kiboko yao, muipige vizuri sasa. Au sio? Leo nataka nipige push up mimi. Mpige vizuri Tot Band. Naomba Mheshimiwa diwani wa kata ya Ilemela, tena una nguvu kabisa, unaweza ukapiga hata jalamba. Karibu sana. Karibu sana ukasalimu. Na baada ya hapo Baraka Magufuli uko wapi? Baraka Magufuli. Mwanza oye! ATCL oye! Mheshimiwa diwani karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais na viongozi wote ambao mko mezani, itifaki imezingatiwa. Nichukue fursa hii na mimi kupongeza Mheshimiwa Rais na timu yako nzima ya serikali ya awamu ya tano kwa kazi kubwa nyingi ambazo umezifanya, ikiwemo ujenzi wa uwanja huu na pamoja na ndege ambazo zimenunuliwa. Niseme kwa niaba ya halmashauri yetu ya wilaya Ilemela, ambayo mimi vile vile ni naibu meya, na kata yangu ya Ilemela, sisi ni wanufaika wakubwa wa kazi zako ambazo umezifanya, ambapo tumenufaika moja kwa moja. Wakati ujenzi huu wa uwanja unafanyika, asilimia kama 50 ya kazi za vibarua zimefanywa na wananchi wa kata Ilemela. Na kushukuru sana kwa kutengenezea ajira. Lakini vile vile halmashauri yetu ikiwa ni mpya, tulikuwa hatuna miundombinu mizuri ya barabara, lakini wakati wa kampeni zako ukatuahidi barabara kutoka Sabasaba kwenda Buswelu ambayo imepunguza urefu wa kutoka Ilemela na maeneo ya Shibura kwenda makao makuu ya wilaya. Asante sana. Lakini wenzangu wamezungumzia habari ya maendeleo ya utalii, hasa umbali wa Serengeti kutoka hapa Mwanza. Mheshimiwa, mwaka 2017 ulipokuja hapa, barabara kutoka mjini kwenda Igombe na Kaenze ilikuwa imefungwa, ukatoa maelekezo ikafunguliwa. Lakini kwa maelekezo yako, kama tunalenga utalii wa Serengeti na kufupisha umbali, ningeliomba serikali ianze kufikiria kujenga hii barabara kupita Igombe kutokea Kaenze hadi Magu, itafupisha umbali wa kutoka mjini kwenda Serengeti, ili watalii watakaotoka hapa uwanja wa Mwanza iwe ni rahisi kutoka hapa bila kuingiza msongamano wa magari, watokee Magu na kwenda Serengeti. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kwamba pamoja na mambo ambayo yalikuwa yanajitokeza mbele, nimesema Dr. Msukuma pale kwamba wale walikuwa wanafunga tawi wanachafua, lakini ni haki wafanye hivyo, lakini ukweli uko pale pale kwamba mwaka kesho ni kimbunga na upepo wa kisulisuli watakaokutana na upinzani. Asante sana, Mungu akubariki, akuongeze maisha marefu na afya njema pamoja na timu yako yote ya maendeleo. Nikushukuru, nipende kumtambua Profesa Kabudi, mwalimu wangu wa chuo kikuu. Nikusikia ulivyokuwa umetoa maneno makali sana wakati ndege yetu imeshikiwa na mabepari. Nafikiri umeshikia, ndio maana Mungu awabariki sana. Asante sana.
Tumpongeze sana, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Kilenzi, diwani wa kata ya Ilemela. Mheshimiwa Rais, naambiwa somo wako ameshakuja. Naomba mpatieni mic, mpatieni mic Baraka. Huyu jamaa anaitwa Baraka Magufuli. Nimewahi kumuona anafanya ziara. Kwake ni Iringa na amesafiri kutoka Iringa hadi hapa kwa ajili ya tukio hili la kuhakikisha na kuunga mkono kupokea ndege yetu. Baraka oye!
Mwanza oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Hassan, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ndugai, waheshimiwa mawaziri wote mliopo meza kuu, itoshe tu kwa kusema istifaki imezingatiwa.
Ndugu zangu, bila kupoteza muda, ninafurahi sana uwepo wa Mama Janet pale. Mheshimiwa Rais, huu ni utani usioumiza. Lakini pia nimefurahi sana kumwona waziri wa wapi hapa? Wa Canada. Nafikiri kama bado huko hapa hapa Tanzania nitakufikiria fikiria vizuri. Ndugu zangu, Tanzania tunaweza kwa fedha zetu wenyewe. Na ndio maana tumeamua kuyatekeleza mambo mengi yanayoendelea hapa nchini. Serikali ya awamu ya tano imejipanga kuhakikisha Watanzania wanapata maendeleo ya kweli. Na ndio maana miradi mbalimbali imekuwa ikitekelezwa, ikiwepo kwenye elimu, afya, miundombinu ya barabara, maji pamoja na umeme. Na ningeshangaa sana Karemani kama usingekuja hapa leo. Ndugu zangu, Tanzania ni nchi tajiri sana na tunaweza sana. Tumechezewa mno ndugu zangu, tumerariwa vya kutosha. Nchi hii ilikuwa ikipigwa dili mpaka wengine wanaenda kutoa ushuhuda hata makanisani. Mheshimiwa Rais, najua mimi huwa ninakuigiza tu na mimi mwenyewe ni rais wa majukwani. Tunafurahia sana jitihada ambazo umekuwa ukizifanya na tunakupongeza kweli kweli. Mwanza we, asante sana kwa kuleta fungu la kumi bwana. Nitamshangaa mtani wangu kama atajikausha tu hapo asitume hata wasaidizi wake. Ni lazima tuunge mkono uchumi wa nchi kupanda. Haya, asante Mheshimiwa Rais. Alafu nimemwona hapa mbunge mwembamba kuzidi hata wasomi. Naona naye anakuja kunitunza. Jamani, nikimpa wizara huyu si atanenepa kidogo. Ndugu zangu, niendelee tu kuwasisitiza Watanzania kwamba tufanye kazi, lakini pia tulipe kodi. Maendeleo kweli ili yaje ni lazima tulipe kodi. Asanteni sana ndugu zangu, tuchape kazi wa Tanzania. Na nakumbuka wakati ninaenda Chato, nilipofika pale Igunga, kuna mwananchi fulani alisema niachie hela mtaani. Jamani, kwani hela ni kama mifugo kwamba unaweza ukaiachilia tu zikaenda mitaani? Hakuna mtu atakayepata hela ya mchezo hapa. Ni lazima tufanye kazi. Mheshimiwa Rais, nilikuwa natamani nije nikushike mkono kijana wako. Sasa sijui hawa jamaa wa ngumi mkononi wataniruhusu? Maana unaweza ukajitia kiherehere ukajikuta upo kwenye ziwa Victoria. Nasema uongo ndugu zangu? Haya basi, ngoja nimsalimu hapa rais wangu.
Baraka Magufuli oye! Haya bwana, hautatoka Manundu. Asante sana. Mheshimiwa Rais Baraka Magufuli kwake ni Iringa, na huyu jamaa mbwa akimuona tu wanabadilisha njia. Hiyo ndio sifa ya Baraka. Mbwa akimuona tu wanabadilisha njia. Asante sana. Mheshimiwa Rais, watu wa Control Tower wanasema.